Lina sasa.
Ya, tatizo nilikukosa dada yangu, nilitafuta Mpenja nikasema na mimi niendelee kuibrand hii TV. Nilikuwa nimevaa suti siku ya TP Mazembe. Are you there?
Ulivaa suti?
Nilivaa suti, sema dada yangu nilikutafuta. Latifa umepoa, umepoa, ulikuwa wapi?
Mimi ndo nimepoa badala yako wewe.
Wewe ndio umepoa hukunitafuta. Yani it was a match that day, nilifurahi sana.
Tuambie.
Yani
Hii wiki yote ukutana na shabiki wa Yanga anakupa tu stories za TP Mazembe.
Yani hata leo tungefungwa mimi nahisi for the happiness I had, I could still remember the TP Mazembe, what we did. Sisi ndio unajua tumevunja rekodi ya kumfunga TP Mazembe hapa kwa Mkapa. I am telling you, ilikuwa mwaka 1974 Simba waliokuwa kufungwa na TP Mazembe hapa magoli 18. Take it in mind, go and Google, you will see.
Lini?
Mwaka 1974. Go and Google, you will see the results. I'm telling you, my dear. Magoli 18 on straight bila. I'm telling you, like serious.
Nitaenda kuitafuta.
I'm telling you, don't miss to find this. You will put it even in refresh. Maana ni walivunja rekodi ya kupigwa, sisi tukavunja rekodi ya kuwapiga. Nina furaha.
Leo goli moja tena mbele ya KMC.
Yani dada, umuhimu point 3 ndo tunazitafuta ili tubaki wa. Kwa hiyo hapa tunatofautiana range 8 points. Unajua kuna kipindi Azam walifika wakasemaje, sisi kwa jinsi hapa, yani tuna range ya point 10. Kwa hiyo lazima tufanyeje, tusurrender. Wakasurrender. This nasemaje, nakwambia, nasemaje, nasemaje, nasemaje? Ah, subiri. Nasemaje? Nasemaje? Mpira mwingi, janja janja kidogo. Nasemaje?
Kuanzia leo.
Nasemaje? Nasemaje? Mpira mwingi, janja janja kidogo. Na I'm telling you.
Na leo hamjatetema lakini licha ya kushinda.
You know dada, let me tell you one thing. Unajua Mayele, kosa lake moja lisitufanye tusahau mazuri mengi aliyoyatenda. Remember, yeye ndo ameleta stili ya kutetema. It is a brand now. Everywhere it is being, yani wanaimba kama wimbo wa taifa, I'm telling you, here in Tanzania. Ukienda kwenye masherehe, ukienda kwenye maharusi, utaona kutetema. It's a brand. Kwa hiyo amefanya mambo mazuri sana ambayo hatuwezi kosa lake moja eti kisa hajafunga hizi mechi mbili, makosa yake hayo ndo tufanye tusahau mazuri mengi ameyafanya.
Lakini umemiss kutetema.
Nimemisi sawa, lakini hiyo still akanitetema, naweza kutetema hapa hata asipofunga na tetema fresh.
Bila kuwepo kwa Mayele.
That is bila kuwepo kwa Mayele, because it is all a brand. Unajua kitu kishaitwa brand ni mark, that is a mark, ni mark ya Mayele, yani ni trademark ya nani, ya Mayele. Kwa hiyo no way, nani ataanzisha mwingine kutetema sasa? And nobody. Kwa hiyo that's, mimi nasema Mayele ni muda wake, atafanya vizuri, hata asipofanya vizuri mengi amefanya. We still congratulate him. Ndio hicho.
Na nasema siku hizi ukipima kilo za wanayanga zimeongezeka.
I'm telling you sure. Me I had, nilikuwa na wanaita hii diet. I had diet but automatically the diet yani sikuiona, nikaenda kupima uzito nikashangaa nina uzito mwingi kuliko hata nanili kuliko diet ile niliyoko na maintain. Sasa nikawa najiuliza hii diet imeenda wapi ndugu yangu? Because yani la tunazipata Young Africans. I'm telling you dada. Angalia Simba wana kocha. Yule ni kocha au ni dansa? Wale madansa wa kizungu wanaenda wana slide wana. Kwa kweli mimi naiona ikitinga robo finali kwa sababu ndo tumeiwakilisha. Hela ya mama ni ngumu, lakini sisi tumevunja ugumu wake tukachukua zile hela. Kwa hiyo mimi naiona Young Africans imejipanga. Na wanaoshangaa kwa nini kocha Nasri Nabi ameanzisha kikosi kile, wale wachezaji wanalipwa hela. Na kila mtu anahitaji kuonyesha kiwango chake. Kwa hiyo ni vibaya hata mchezaji atamlaumu kocha, kwa nini sisi hutuchezeshi? Kwa hiyo ilikuwa ni halali yake na nili Profesa Nabi kuwaanzisha wale wachezaji, na at least umeona sasa hivi Clement Mzize, niliwahi kuambia yule Clement ni mwaya, ametuheshimisha. Just that Bukoba we are not just planting bananas but still we have talents like those of Clement. Mfungaji sasa hivi ana magoli 5 if I'm not mistaken. Sio kwamba ya ligi, yani najumlisha magoli yake yote, ana magoli 5 in short I can say like that. Mpaka sasa.
Na hajacheza mechi nyingi.
Na hajacheza mechi nyingi, huoni kwamba hicho ni kitu cha kushangaza? Huyo ni striker, wanamwandaa kuja kuwa striker. Magoli aliyokosa sawa, huwezi kumlaumu, but ni striker, ana sura ya striker yule. Yani we are preparing future generations. Young Africans is looking forward, not The past.
Kiingereza tu hapo yani mi kama unaniacha kama naingia kama nakuja kama unaniacha.
You will pass like a shadow.
Bana tetema kidogo japo mjatetema.
Mimi na msemo wangu kutetema watanicheka, siwezagi kidogo that end.
Sababu gani? Hebu jaribu, jaribu tu.
Ngoja nijaribu tu. Dada umenilazimisha.
Kinyonge sana.
Sio kinyonge sijui dada. Mimi nawacha na huu msemo. Nasemaje? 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 Mpira mwingi, janja janja kidogo. Nasemaje?
Umemaliza.
Nimemaliza.